Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Ndugu Zangu ni Majini. Mwandishi wa kisa hiki anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Ina maana basi kuna Jennifer feki, si ndio? Alihoji Dr. John. Ndiyo maana yake, akadakia shemeji Jackson. Mimi nilibaki kimya sana sana, nilipumua kwa nguvu huku nikizungusha macho pale tulipokaa. Nilivuta picha na kuichambua akili yangu ili kujua kama ni kweli kuna Jennifer feki au kuna msichana tu alinijua mimi na Jennifer ndiye aliyekutana na mama akataka kunichezea kwa njia ile. Unajua Bwana Damas, kinachonishangaza mimi ni kitu kimoja tu. Sauti ya Dr. John ikanirudisha mahali pale baada ya kuwa katika mawazo kwa muda. Kitu gani ndugu yangu? Afadhali ungekuja hapa hospitali halafu usimkute hata huyu shemeji yako. Ungesema kuna msichana mwingine amekuchezea. Lakini sasa ni kweli umemkuta shemeji yako. Na kweli kuna baba mdogo amegongwa na gari, si ajabu hiyo. Ndiyo hapo sasa, alitikia shemeji Jackson huku akionekana kuumiza kichwa kutaka kujua nini ni nini. Nilichoamua, nilimuomba shemeji Jackson twende akanionyeshe kaburi la marehemu Jennifer, naye bila hiana akasimama. Tulimwacha Dr. John akirudi ofisini kwake, sisi tukaenda makaburini. Lengo langu ilikuwa ni kujiridhisha kwamba kweli Jennifer alifariki dunia na kaburi lake liko. Hili ndilo kaburi lake shemeji. Da, Jennifer, umekufa kweli? Au hukuwahi mpenzi wangu? Nilipanga makubwa kwako baada ya kutoka masomoni. Kalale pema mke wangu, nilisema huku machozi yakinibubujika. Mara upepo mkali ulivuma pale kiasi cha kutupa hofu. Nikajikuta nashindwa kusimama. Hata shemeji Jackson pia alikaa na kushikilia mti mdogo pembeni ya kaburi jingine. Ulipotulia nilimwamuru shemeji tuondoke eneo lile haraka sana. Njiani akaniuliza, shemeji, ina maana inawezekana Jennifer amekufa kifo cha maruerue nini? Yaani shemeji, hata mimi nimeshangaa sana. Si kawaida. Mambo yote pale kaburini hayakuwa ya kawaida, kuna kitu. Ha! Sasa mbona tangu kifo chake hadi kuzikwa hatukuona ajabu yoyote? Unajua shemeji, haya mambo ya marehemu huwa yanaibuka muda mrefu baada ya kuzikwa. Kweli eh? Ndiyo. Wakati huo huo tulikuwa tunaingia kwenye makazi ya watu. Tuliagana na Jackson nikimwambia akawaambie ndugu zake kilichotokea kwenye kaburi la Jennifer. Nilipofika nyumbani nilimkuta mama sebuleni nikamsalimia. Haya, za huko? Nzuri tu mama. Ni kweli kuna mtu kagongwa na gari huko? Ni kweli mama, lakini nini sasa? Mama alihoji huku akikaa sawa sawa. Nilimsimulia mama kila kitu kilichotokea kule makaburini. Akacheka sana mpaka nikashtuka. Sasa mwanangu Damas, toka lini makaburini kukakosa vituko? Lile ndiyo eneo lake. Ukienda usiku ndio kabisa, hukumbuki yale makaburi ya kule kijijini, si hayaishi maajabu? Ni kweli kabisa, makaburi ya kule kijijini yalikuwa na matukio mengi sana kiasi kwamba wazee waliwahi kuweka amri ya watoto kutopita njia yake usiku, maana yalikuwa kwenye eneo ambalo kuna njia ya kutoka kijiji chetu kwenda kijiji kingine. Kwa hiyo mama, inawezekana ni mauzauza ya kweli, lakini kwa sababu ni kaburi. Hapo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaepuka jambo lolote linalomuhusu huyo Jennifer. Ni kweli mama. Halafu mama, nina wazo moja. Lipi hilo Damas? Ehe. Nafikiria baba naye aje huku Njombe.
Mtapumzika hapa hadi mtakapotaka wenyewe. Ni sawa, lakini baba yako hawezi kukubali hata siku moja. Kwa nini mama? Sijui mwenyewe. Hata hii safari yangu hakuipenda. Anasema tunakuja kukupa wakati mgumu bure huku. Ah, sasa mama, mimi si mtoto wenu. Mnadhani mnatakiwa kumpa wakati mgumu nani? Sijui mwenyewe baba yenu. Usiku wa saa 4 baada ya kula nilimwaga mama na kwenda kulala. Akasema yeye hana usingizi sana kwa kuwa amekuwa akishinda kulala mchana kutwa. Basi nikiwa kitandani niliwaza kitu, kitu chenyewe ni hiki hapa. Hivi baba alijuaje akimruhusu mama kuja Njombe ataniona mimi? Je, mfano sasa asingenikuta ingekuwaje? Angerudi? Halafu baba ni mwelewa sana. Ni kweli alimkubalia mkewe aje mwenyewe sehemu asiyojua kwa mategemeo ya kuulizia tu kwa watu. Labda mama alimtoroka baba au alilazimisha kuondoka bila mawasiliano mazuri na baba, nitajua tu. Basi mwezi mmoja baadaye nikiwa nimeshaanza kazi. Siku hiyo akaja dada mmoja ambaye aliajiriwa kwa kazi ya kwenda kununua vifaa mbalimbali vya ofisi. Akaniambia kuna mgeni wangu mapokezi anaitwa Henry. Nilitoka mbio ili nikamlaki Henry ambaye ni mdogo wangu. Nilimkuta amekaa kwenye benchi la wageni, mkononi ameshika begi. Aliponiona alisimama akanikaribia. Tukakumbatiana na kuulizana hali pamoja na habari za safari, kisha nikampeleka nyumbani. Cha ajabu, tukiwa njiani tunakwenda, sikumuuliza habari za nyumbani atokako, wala yeye hakuniambia nyumbani kukoje au mama anaendeleaje baada ya kufika kwangu. Basi nilisukuma mlango. Sebuleni alikaa msichana wa kazi anaitwa Sekindole. Ni mwenyeji wa kijiji cha Kidamali, Iringa. Nilizoea kumwita Segito kwa sababu nilijua ni Mhehe halafu mwanamke. Segito, kuna mgeni, mpokee begi. Nilimwambia nikikaa kwenye kochi kubwa. Henry naye alikaa kwenye kochi dogo akiwa ameshapokelewa begi lake na Segito. Usoni Henry alionyesha alikuwa na mambo mengi ya kuzungumza na mimi, lakini alikuwa kisita. Segito, abe kaka, mama yuko wapi? Amelala kaka. Ah, sasa sikia. Abe kaka, alitikia Segito akija sebleni na kupiga magoti pembeni yangu. Huyu ni mdogo wangu, anaitwa Henry. Mtengee maji ya kuoga, mpe chakula kisha utamuonesha chumba kile cha mwisho. Atapumzika kidogo mpaka mimi nitakaporudi, sawa? Sawa kaka. Nilisimama ili kurudi kazini huku nikimpa Segito maelekezo mengine. Halafu mama akiamka aje sebleni kusalimiana na mgeni. Sawa kaka. Nikamwaga Henry ili nirudi kazini. Nikiwa njiani sina hili wala lile, nilisikia nikiitwa. We Damas, Damas wewe. Niligeuka kwa mshtuko. Kumbe alikuwa msichana mmoja anaitwa Salome, anatoka kwenye ukoo unaoitwa Mangula. Niliwahi kuwa na uhusiano naye. Nilipokutana na marehemu Jennifer nikambwaga, lakini pia kwa sababu alikuwa ni machepele fulani hivi. Za siku Damas. Nzuri Salome, vipi za siku na wewe? Nzuri tu, za safari za Ulaya. Salama, nimerudi salama. Nasikia umerudi na mwanamke wa kizungu. Niliisha kucheka kwani haikuwa kweli. Lakini nilishtuka jambo moja, alipendeza na kuvutia kuliko wakati akiwa na mimi. Nasikia umeolewa, ni kweli? Wala sina huo mpango Damasi. Mimi mume wangu ni wewe tu, najua Jennifer hayupo basi nafasi yangu ipo pale pale. Maneno yake yalinifanya nishawishike kupanga naye muda wa kukutana naye na mahali gani ili tuongee kwa kirefu. Akakubali, tukaachana na mimi nikaendelea na safari ya kwenda kazini. Hatua kama saba toka niachane naye niligeuka kumwangalia.
Lakini sikumuona, nikajua aliingia kwenye vichochoro. Nikiwa kazini muda mwingi niliwaza kuhusu Salome, kwamba ni mwanamke anayeweza kuchukua nafasi ya maisha yangu kwa kuwa mke. Niliamini ametulia, kwani hata mwonekano wake ulionyesha hivyo. Nikaamua kujipa moyo mimi mwenyewe kwa kupania kwamba lazima nimuoe Salome. Basi nilipotoka kazini nilikwenda kwenye baa ambayo tulipanga kukutana na Salome. Sikutaka kumpigia simu licha ya kwamba tulibadilishana namba za simu. Lengo langu kujua yeye alikuwa na nia na mimi kutoka moyoni mwake. Ile nakaa tu simu ya Salome ikaingia. Nikaipokea na kumjulisha nimeshafika, nimeshakaa. Akasema nakuja ndani ya dakika 7 tu. Ikawa hivyo kweli, alifika akiwa amevaa tofauti na alivyovaa awali. Safari hii alipendeza sana. Salome alionekana amekuwa mpya kwa tabia na mwonekano. Alijionyesha ni mwanamke mtulivu mwenye kujiheshimu. Siku hiyo tuliongea mengi sana na msichana huyo. Hadi ikafika mahali nikamwambia nia yangu ya kumuoa. Akakubali bila kizuizi, huku akisisitiza kuwa hata nilipomwacha mara ya kwanza aliamini kisa ni Jennifer. Lakini alijua kuna siku tutarudiana kwa sababu siku zote ndoto zake mimi kuwa mumewe. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716